Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Sijakuja na unga wala nini, nikianza kunywa pombe sasa hivi nitashikwa na rosto.
Rosto.
Naambia poa ndugu yangu. Sasa unaniambiaje? Naambia nakwambia fresh tu bwana, shika hii hapa shilingi 20, nenda pale pale kwa Makti pale. Mpe shilingi 20 utapewa unga.
Ukachukua mzigo.
Kweli nikaenda paka pale kwa Makti. Nikapewa, akampa akanigea kete moja.
Kete moja.
Nikamuuliza Makti, hapa wapi narekebisha? Anambia hapo unaona aliposimama washikaji wawili hapa. Banda na banda, katikati kuna kichochoro.
Kichoro.
Sasa kile kichochoro ukiingia unakuja huku nyuma ile banda la Makti.
Mm.
Basi kuingia kule nyuma nakuta watu wengine wanafanya mambo ya kweli. Nikasaga pale faster faster, nikatia unga wangu kwenye rizla, nikawasha. Kavuta pale, nikavuta. Mara dakika kidogo nasikia banda linagongwa ku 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 kwa ndani. Ku ku ku, wale wajomba walikuwa pale wananiambia bwana wazee hao tuamke hapa.
Mm.
Mimi nikatoka faster faster, wengine watu wakatoka kweli. Mara kuangalia wazee hivi wametanda pale taxi rank, wanasachi wale watu wenye mataksi yale.
Mm.
Sachiwa mtu anatolewa bunduki, anatakiwa vibali, anatoa vibali.
Vibali.
Sachiwa kila mtu anasachiwa pale, konda wa daladala na dereva wake. Sachi, weka vidole hapa kwenye kompyuta, anaweka vidole. Mchizi anambia turudi zetu kule kwenye baa kuna mshikaji mwingine anambia twenzetu baa kule.
Mm.
Nikamwambia kule baa ndo mwacha kicha wangu, miteri yangu nimeizima nusu hii.
Mm.
Basi nikienda paka kule kwa kicha wangu. Na nikadioli umepata nini? Nikamwambia nimepata kicha wangu. Anambia poa, kaa hapa bwana. Mportugizi hapa hamna noma wala nini. Nikamwambia bro, hapa usiniambie hamna noma. Mimi hapa nishakuja hapa ngamkuta mbongo anapigwa visu maeneo yale pale. Anambia Manikadiole hayo mambo ya kawaida hayo.
Mm.
Yani ilivyo, yani wewe ukimaindiana na mtu wako hapa wewe mrukie tu kama mweza, kama umwezi achana na.
Chana nayo.
Kaona da. Mshikaji ananiambia hapo ukikutana na mtu wako kama umweza mruki.
Mtukie tu.
Kama umwezi achana naye sio. Nikasema haya mwache unaposema hivyo. Pale pale kwa Mportugizi nikawasha kompyuta yangu nimeishika hivi. Nikawa navuta kimya ki. Si wabongo bwana Babu Sefu.
Mm.
Wamekuja kukutana pale pale wanadaiana.
Mm.
Wachaanze kuzipiga ngumi.
Pale pale anazipiga.
Pale pale wanazipiga wabongo, wanarushiana ngumi, wengine wametoa visu.
Mm. Mhm.
Ushaona Babu Sefu bwana?
Mm.
Eh bwana, wewe nini bwana? Wewe umenizika umenitia ndani langu. Hela yangu mimi nahitaji sio.
Mm.
Sijui nini unaambiwa. Hapo hapo wametoleana visu Babu Sefu, wanaanza kutoboana toboana visu.
Mm.
Ujue mbongo hawezi kukita hivi.
Eh.
Mbongo anakata.
Anakata.
Anaanza kukatana visu. Yule mchizi yule baba anambia bwana twende zetu, achana nao hapa sasa hivi kutakuja polisi.
Mm. Mm.
Sasa hivi watakuja polisi.
Aha. Mm. Aha.
Sasa hivi watakuja polisi hapa.
Mm.
Twenzetu Manikadiole. Basi tukatoka pale pale. Nikitoka pale station kuna daraja limepita juu kwa juu, chini barabara zile ziko kama nne.
Mm.
Sasa ukimaliza ile daraja kuna sehemu inaitwa Paredi, ambao ndo ule uwanja wa Paredi ambao ndo kuna bunge dogo la South Africa liko pale Cape Town.
Mm. Mm.
Ndo uwanja wao ule wa Paredi. Sasa pale panaitwa Paredi pale. Umeteremka ule upande wa pili kule.
Mm.
Kuna mama mmoja wa Kiislamu anaitwa Mama Asha.
Mm.
Wabongo wanampenda sana, wanakwenda hapo wabongo wanapewa chips nini wanakula.
Wanakula. Mm.
Basi ulipofika kule yule mshikaji ananiambia, ah bwana Manikadiole, mimi napenda sana kuja hapa rafiki yangu.
Mm.
Hebu chukua hiyo sinia hiyo. Inakwenda saa 11 11 hiyo.
Mm.
Mimi nataka nipige picha bwana. Anambia nataka upige picha.
Mm.
Nataka upige picha nini? Anambia nataka nipige picha na njiwa.
Kuishika tu ile sinia ni kumletea, naona wale njiwa wote wamekuja wametua ndani ya ile sinia ile.
Chini ya
Shika bwana nipige picha, nikampiga picha fresh pale. Yaani hapa ndo hivyo ilivyo. Sasa hapa chakula ukikaa nacho unaona ndege wale, ndege wa baharini wale mashakishaki weupe. Chips anakuja kukuchukulia hapa hapa juu.
Kwenye mkono.
Haogopi yani. Yaani wewe wala chips anakuja anatua hapa, Babu Seif anakuja hapa anakula chips. Sasa wewe ukimwona atakiwa unampa kule kwa kando. Anaambia mimi ndo maana napenda bwana kuja hapa. Hata hapa nikija na hasira hapa, hasira pia zinaisha.
Zinaisha
Naja hapa niko mnyonge, lakini nikikaa hapa baadaye najiona kama niko kwe.
kwetu.
Kaambia sasa kicha wangu mimi najikataa bwana. Maana nishashuka upande ule wa kule, sasa nikitoka kule nikija barabarani tu mimi napanda isi nda zangu. Naambia mimi najikataa bwana. Asema Kajole utarudi lini kicha wangu? Naambia mimi sijui ndugu yangu. Vipi kwani? Ah bwana kicha wangu tena nimesahau kwenda hata Vietnam Babu Seif. Nilipokuwa nimekaa na ule mshikaji baa, alikuwa nataka niende Vietnam nikaone mabaharia wangu kule.
Lakini ukasahau.
Nimesahau. Naona tena hii mida kule nao wabongo washachengua au sio bwana? Yaani unapigana pigana visu Babu Seif, hamna kitu mimi sichokipenda South Africa kama makundi.
Makunde
Makundi ya wabongo yani sio mazuri.
wenyewe kwa wenyewe
Alafu katika wenyewe kwa wenyewe sasa kuna wengine wanajifanya wao namba yao kubwa.
kubwa.
Yaani mimi makundi South Africa ndo nilikuwa siataki, na makundi nimeona matukio mengi sana kwenye makundi Babu Seif. Basi unaambiwa pale pale tu nikapanda ice mimi nikarudi zangu Rylands. Badala mwezi na nusu tu yule kichaa wangu alikuwa naye pale yule pale paredi pale, naye kapigwa visu pale pale kwa yule Mportugizi. Kapigwa visu tena vya tumbo, visu vitatu. Kapelekwa Huru Sikio hospitali. Ndio kichwa kinaniambia yani sehemu za mabaa balaa. Yani ukitaka balaa zifuate baa.
Ukitaka balaa fuata baa.
Fuata baa. Yani baa ni balaa tu kabisa.
Haya, mimi naomba tuishie hapa kwa leo. Kwa ukitaka balaa fuata baa, ndio utapata balaa zaidi.
Baa. Yani baa ndo lenye balaa.
Balaa zaidi. Kwa hiyo tunaishia hapa kwa leo. Msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube Bab Seif, na pia msisahau kucomment na kuchoose. Au unasema Ras Kajole?
Yani vitu muhimu Babu Seif yani.
Mzee wa kumwaga moto.
Yani wasikunje.
Kuna mtu amesema Ras Kajole kwa nini anakumbuka kila kitu ndani ya South Africa, na yeye anafahamu kwamba waraibu sana madawa ya kulevya huwa wanasahau vile vitu. Na Ras Kajole ana memory gani, kadi gani ambayo ina uwezo wa kukumbuka mpaka hata ile wanahitaji ile chocolate ya
Kumbuka. Ya siku ile yani niloichukua.
unaichukua
Unajua Babu Seif nini yani katika ule muda wangu wa uraibu, yani sikuweza kukaa kama hivi kuhadisia. Yani ilikuwa mimi nakaa tunaangalia tu hivi, naangalia mtu, naangalia yani kwa sababu muda wote na nini na uraibu yani. Lakini sasa kipindi hichi cha sasa hivi yani kichwa changu kimekuwa kipo clean. Yani inakuwa kama mtu ambaye nilikuwa nimekaa boarding school. Sasa kwa sasa hivi yani vile vitu vyote vinarudi yani kwa sababu ubongo ninashua yani kwamba ubongo uko clean yani.
Vinarudi
Sasa hivi nakwenda mwaka wa pili una nusu sijavuta unga. Yani sasa vile vitu vyote vya kule vinarudi ndani ya kichwa changu kwa sababu muda wote nilikuwa mimi ni mbio na unga yani nikiangalia hivi naangalia sina habari huyo nakwenda mbio na unga.
na unga. Sio kwamba ni mpenzi sana kusoma vitabu kujua story na hadithi.
Pia mimi mwenyewe ni mpenzi wa kusoma vitabu. Lakini sasa yale maisha yangu mwenyewe sasa nikija kuyaangalia hivi nakuta kama ni vitabu yani.
Ni kitabu, sio ni vitabu.
Yani nikiangalia vile nilivyoishi nilivyokaa, na wakati ule nilikuwa mteja mraibu ile wa kinoma noma Babu Seif. Yani ukikaa na mimi hapa dakika 5 6 ujue nimeshatengeneza unga navuta. Yani sikosi kutaka kukosa unga mfukoni kwangu. Sasa ilikuwa muda mrefu sana ni mimi ni mtu wa kukaa kimya na kuangalia.
Na kuangalia. Kwa hiyo kama sasa hivi vinafunguka vitu hivi
Vinafunguka vyenyewe yani. Kila nikikaa hivi nakumbuka hii South Africa siku zile hivi na hivi. Yani vitu vinarudi vyenyewe yani automatic.
automatic. Maana jamaa na doubt asema da jamaa ana memory kubwa sana.
Yani Babu Seif
Mimi nikamwambia so memory huyu ana gigabyte au terabyte ambayo ya kuhifadhi vitu yani.
Babu Seif yani kama huwezi kuamini au sio?
Kuna kama yule Gulamu yule alokuwa Kinondoni yule.
Yule Kinondoni.
Yani kama namuita nakuja hapa usio, alafu naongea yani vile vitu alivyokuwa naye yeye Gulam mwenyewe hutoamini. Unajua yule alikuwa security.
Yule alikuwa security.
Yani mlinzi kule South Africa. Sana tena alikuwa pale Sara Estate.
Basi itabidi siku moja twende tukafanya naye kipindi, sema yeye Gulam hataki kuonekana kwenye screen.
Anaogopa.
Yeye itabidi wewe siku ukae hapa alafu wewe ndo yeye akae nyuma ya kamera mwe mnapiga story na Gulam.
Tuombe Mungu Babu Sefu.
Anataka kutoa story, ana story nyingi sana Gulam.
Lakini hataki kuonekana.
Hataki kuonekana kwa sababu yeye anakuambia yeye ni muda wote ni mtu ambaye ana business yake na mtu ambaye anajulikana sana.
Pale Kinondoni.
Kinondoni na licha hata South Africa, nchi mbalimbali ambazo alizozienda. Kwa hiyo atakaa nyuma ya kamera lakini atakuwa anahadisia story zake za maisha ya ughaibuni aliyopita. Sijapata tu muda kwenda kumhoji kwa sababu nina simu, lakini ningekuwa na kamera ningeweza kwenda kufanya kumhoji pia.
Mmoja. Mwanangu sana yule bro Sefu, mwanangu sana.
Yule Gulam. Basi sawa, tunaishia hapa leo. Msisahau kusubscribe pia na msisahau kuchoose. Cameraman, kata kamera kwa.
Ukitinga kodi kali iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure in Shoes, we are the best, the best, the best.